Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Israeli, tunafahamishwa kwamba mahakama ya nchi hiyo ilisema Jumapili iliyopita kwamba msemaji wa zamani wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amekamatwa kwa tuhuma za kuvujisha nyaraka za siri kwa vyombo vya habari bila kibali, jambo ambalo lingeweza kuathiri makubaliano ya kuachilia mateka waliokuwa wameshikiliwa huko Gaza. Mamlaka ya utangazaji ya Israeli iliripoti kwamba baada ya mahakama ya hakimu mkazi ya Rishon LeZion kuamua kuondoa marufuku ya uchapishaji, iliruhusiwa kufichua kukamatwa kwa watu wanne katika kesi ya uvujaji wa nyaraka za usalama. Mahakama ya hakimu mkazi ilisema kwamba Eli Feldstein alikamatwa pamoja na watu wengine watatu wakiwemo maofisa wa usalama. Kesi hiyo iliufanya upinzani kuhoji iwapo Netanyahu alihusika katika uvujaji huo, jambo ambalo ofisi ya waziri mkuu huyo ilikanusha. Netanyahu alikanusha shutuma zilizohusisha wafanyakazi wa ofisi yake na alisema katika taarifa yake Jumamosi iliyopita kwamba alifahamu kuhusu nyaraka hizo zilizovuja kupitia vyombo vya habari. Shirika la kijasusi la ndani la Shin Bet na jeshi lilianzisha uchunguzi kuhusu uvujaji huo Septemba mwaka jana baada ya gazeti la Jewish Chronicle mjini London na gazeti la Ujerumani la Bild kuchapisha ripoti kulingana na nyaraka za siri za kijeshi. Moja ya ripoti hizo ilidai kufichua waraka unaonyesha kwamba kiongozi wa Hamas Yahya Sinwar, ambaye baadaye aliuawa na Israeli na mateka huko Gaza, watatoroshwa nje ya ukanda huo hadi Misri kupitia ukanda wa Philadelphi kwenye mpaka wa Gaza na Misri. Ripoti ya pili ilitokana na kile kilichosemekana kuwa mawasiliano ya ndani kutoka kwa uongozi wa Hamas kuhusu mkakati wa Sinwar wa kuzuia mazungumzo ya kuachiliwa kwa mateka. Mahakama ya Israeli ilisema uchapishaji wa hati hizo unatishia kusababisha madhara makubwa kwa usalama wa taifa. Iliongeza, matokeo yake iliwezekana kudhoofisha uwezo wa huduma za usalama kuwaachilia mateka kama sehemu ya malengo ya vita. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.